Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu tukio la mgombea udiwani kata ya Ngarenaro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Abdulaziz Abubakar Chande maarufu kama Dogo Janja kumshambulia kwa risasi Bakari Halifa Daudi ambaye ana umri wa miaka 18 huko Sombetini jijini Arusha, umebaini kwamba mtuhumiwa alikuwa akijihami. Na hii ni taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha CSP Justin Masejo, zimesema kwamba tukio hilo pia lilitokea Agosti 23, ilikuwa ni majira ya saa 5:30 usiku. Lenyewe lilihusisha Bakari kujeruhiwa kwa risasi mguuni. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, wakati Abdulaziz mkazi wa Levolos alipokuwa akishuka kwenye gari, alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake wakiwa na silaha jadi, hali ambayo ilisababisha mtuhumiwa huyo pia kuweza kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Lakini hata hivyo, polisi mkoani Arusha wamewakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo na wamesema kwamba uchunguzi zaidi unaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea kukupa update kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini hii imekuwa ni moja kati ya taarifa pia ambayo imekuwa ikienda viral kinoma, kutaka kujua kwamba ni kitu gani pia ambacho kilitokea mpaka taarifa ikawa kwa ukubwa huo. Taarifa nyingine pia ambayo nakusogezea hapa sasa hivi kwenye infos ni ile ambayo inamhusu moja kati ya mchezaji maarufu sana duniani, anafahamika kama CR7 Cristiano Ronaldo. Huenda kuna mambo mengi sana unayafahamu kuhusu Cristiano Ronaldo, lakini pia kuna baadhi ya vitu pia ufahamu, na ndio leo pia tumekuletea mambo haya kupitia kwenye info zote ambazo tuko nazo hapa. Ronaldo bana alipata jina lake kwa sababu baba yake bana alimpenda Ronald Reagan ambaye pia alikuwa ni rais wa Marekani na mwigizaji pia. Ana makumbusho yake pia CR7 huko Madeira, ambapo mashabiki pia wanaweza kuona Ballon d'Or ya kwake na kumbukizi ya kazi zake pia kutokana na historia yake. Lakini uwanja wa ndege Madeira uliitwa jina lake mwaka 2017. Alivunja rekodi ya kuwa mchezaji aliyesainiwa hela nyingi mwaka 2009 alipokuwa anatoka Manchester United kwenda Real Madrid, na mtu pia ambaye anajihusisha na michezo ambaye analipwa pesa nyingi zaidi ulimwenguni, lakini pia anaongoza kuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye mtandao wa Instagram kuliko mtu mwingine yeyote yule. So kama ulikuwa uifahamu hii, nimekujuza hapa sasa hivi na unatakiwa uchukue hii. Story nyingine pia ambayo nakupa hapa leo kwenye zile info zote kali za kiburudani ni moja kati ya story pia ambayo naamini mashabiki wataifurahia kinoma. Hii ni kuhusiana na familia ya Mkambala yazidi kukua zaidi, na hii ni kufuatia mke wa msanii nyota Bongo Flava Juma Jux, bibie Priscilla, kujifungua salama kabisa mtoto wao wa kwanza wa kiume. Habari hii bana ilithibitishwa kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya karibu kabisa na familia hiyo, akiwemo mama mzazi wa Priscilla ambaye pia alishia habari kupitia kwenye akaunti yake Instagram akitoa pongezi kwa wawili hao pia kupata baraka hiyo mpya katika familia, akiwa ni mtoto wake wa kwanza kabisa kwa upande wa Priscilla pamoja na Juma Jux. Aidha, kwenye ujumbe wake pia mama mkwe wa Jux alitagi akaunti ya Instagram ya mtoto huyo ambayo ipo chini ya usimamizi pia wazazi wake, ambaye jina lake amepewa Rakim_MK. Ni wazi kwamba mashabiki wa wanandoa hawa pia wamefurahishwa kinoma na habari hii hapa, kwa sababu Jux na Priscilla wanajiandaa rasmi kuanza safari yao mpya kabisa malezi, huku pia wengi wao wakisubiri kuona picha za kifamilia za nyota huyo akiwa na mtoto wake wa kwanza kabisa. Sisi kama Dodoma TV, Dodoma FM tunatoa pongezi pia kwa Juma Jux na Priscilla kwa zawadi hii hapa ya thamani kabisa ya kifamilia katika maisha yao. Lakini kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Priscilla aliandika kwamba "Say hello to the latest sexiest grandma in town, my grandson is the cutest." Akamtagi pale Rakim_MK, akimaanisha kwamba hizi ni taarifa mpya kabisa kuhusiana na yeye kuitwa bibi mpya mjini. Kwa hiyo mjukuu wake wa kiume ni mzuri, anaamini kwamba ni habari njema sana kwake yeye. Oh yes, tukiachana na story hiyo, story nyingine pia tunaenda moja kwa moja mpaka Lagos, Nigeria, na hii inamhusu mkali msanii wa Afrobeat ambaye ni Davido. Yeye ametangaza kwamba familia yake bana imeongeza ndege binafsi ya tatu aina ya Bombardier Global 7500 ambayo yenyewe ina thamani takriban dola milioni 78 ambazo ni sawa na naira bilioni 102. Ndege hiyo bana ni mali ya babake ambaye ni bilionea Adedeji Adeleke ambaye pia tunafahamu kama ni mwanzilishi wa chuo kikuu cha Adeleke. Ununuzi huo pia umekuja muda mfupi tu baada ya harusi ya kifahari kabisa Davido na Chioma Rowland mwezi Agosti mwaka huu hapa 2025. So watu wenye pesa kuna namna fulani hivi wanakuwa kama hawawazi kabisa. So hii ilikuja kwenye Insta story kutokana na kile ambacho Davido aliamua kukiandika na aliona ni kitu sahihi kabisa kuweza kumpongeza baba yake. Yeye aliandika kwamba congrats dad number 3, you day worry, congrats to the dynasty, akimaanisha kwamba anampongeza kutokana na uamuzi wake pia wa kununua ndege mpya, kitu ambacho sio chepesi, lakini kutokana na pesa zake pia ambazo yuko nazo inawezekana ikawa ni moja kati ya tukio pia ambalo kwao wanachukulia kama ni vitu vya kawaida kabisa. Rick Ross yeye amesema kwamba ana magari zaidi ya 200 ya zamani na anaweza pia akafungua museum yake, kwa maana kwamba ni kama sehemu fulani hivi ya historia ambayo itakuwa ikionyesha magari ya kizamani ambayo yeye pia amefanikiwa kumiliki mpaka sasa hivi. So hiyo ni moja kati ya posti pia ambayo imekuwa na maoni tofauti tofauti pia, huku baadhi ya watu wakienda mbali zaidi na kusema kwamba hayo yote ni ya nini? Unamiliki vipi magari mengi kiasi hicho afu ni ya zamani afu huyaendeshi? Yani how is it possible? Lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba ni kitu gani sasa, kwa maana kwamba magari unayo ndio, lakini unakuwa hauyaendeshi. So hii ni moja kati ya video pia ambayo ameonekana akizungumza na ameiachia pia kupitia kwenye mtandao wa Instagram. So una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho Rick Ross amekizungumzia pia kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram? Basi usiache kabisa kukaa karibu na kudondosha comment na chochote kile. Lakini story ya mwisho kabisa ambayo mimi nakamilisha nayo hapa ni ile ambayo inamhusu mbunge mtarajiwa wa Kigoma ambaye ni Baba Levo. Amefunguka kwamba bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz amekataa kufuta mshahara wake licha pia ya kwamba ana matumaini ya kwenda kuwa mbunge wa Kigoma mjini. Baba Levo amesema kwamba ataendelea kula mshahara pia wa mbunge, lakini pia mshahara wa media pia ambayo amekuwa akifanyia kazi. Utakumbuka kwamba ameajiriwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kwake yeye anadai kwamba itakuwa ni kitu kizuri zaidi, lakini ameenda mbali zaidi na kuongeza kwamba mamia ya wasanii wamekubali kumuunga mkono pia kutokana na yeye kuteuliwa kugombea kuwa mbunge wa Kigoma mjini kuelekea pia katika kampeni za kuweza kuwania jimbo la Kigoma, ambapo Baba Levo amesema kwamba mpaka sasa hivi amepokea simu za wasanii 325 ambao wapo tayari pia kuweza kumuunga mkono katika jimbo la Kigoma kwenye kampeni zake. So all the best kwake Baba Levo kutokana na namna ambavyo ameteuliwa na ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kuiwakilisha Kigoma bungeni. Na Diamond Platnumz mara baada ya uteuzi pia alikuwa ni moja kati ya mtu pia ambaye alimpongeza kupitia kwenye akaunti yake Instagram, akimpongeza kutokana na hatua hiyo pia kuweza kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba anaenda kuiwakilisha Kigoma bungeni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekamilisha hivyo kwenye zile info zote kali za kiburudani ambazo nimekuletea hapa leo. Kwa chochote kile, kama unahitaji kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili pia uweze kupata kengele kila story mpya ikiwa inawekwa pale. Sio mbaya, usisahau kufanya hivyo ili pia uweze kuwa wa kwanza kabisa kuwa updated. Yo, mimi naitwa Bernard. Yo, what more can I say? I'm out.